SHILOLE ameweza kuwashangaza wengi baada ya kutangaza nia yake ya kuingia bungeni kwa mwaka huu 2020. Naweza kusema hii ni kama breaking news, watu wengi walikuwa hawaifahamu, au vipi? Sasa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha yake hii ambayo inamuonesha akiwa amevaa sare za CCM, na kwenye caption kaandika maelezo mazito hapa. Ameandika kwamba mimi Shishi ambaye ni mbunge kivuli wa muda mrefu wa kujitolea wa jimbo langu la Igunga na ambaye sipo rasmi bungeni kwa sasa, naisubiria kwa hamu kubwa siku isiyo na tarehe, lakini ni mwezi wa 10 Jumapili moja hivi asubuhi ya mwaka huu 2020, baada ya ibada ya kwanza, siku ambayo nitatangazwa rasmi kama mbunge mwakilishi wa jimbo la Igunga. Nimefanikiwa kuiweka Igunga kwenye ramani nzuri ya Tanzania bila kuwa mbunge rasmi. Kwa hiyo sitashindwa kuifanyia maendeleo Igunga yangu nikiwa mbunge rasmi pale mjengoni. Wazee na vijana kwa pamoja, nipokeeni kijana wenu na kuja tuiendeleze Igunga. Sasa baada ya kuweka hii posti, kumekuwa kuna reaction kubwa kwa sababu wengi pengine hawakufikiria wala kudhani kama siku moja SHILOLE atakuja kuingia kwenye siasa. Nimemuona vile vile Mheshimiwa Hamis Kigwangalla ambaye amekuja ameweka comment hapa akasema, kazi ipo, umetia nia bila kuniambia kakaako, kila laheri mdogo wangu, Mungu akulinde na akuongoze. SHILOLE akamjibu hapo akasema, kaka, nilikuambia tukiwa mbugani, sema umesahau, asante sana kwa muongozo wako. Lakini nimeona amepokea pongezi za mastaa wengi sana ambao wamezidi kumpa moyo kwamba inawezekana na aendelee tu kupambania hiyo nia yake. So inaonekana kabisa mpaka kutangaza hivi tayari process zote za kuomba kupitia CCM ashazifanya, na ndio maana ameweza kuthibitisha hili.
Yeah, kabisa. Na wakati ananiambia kwamba Shishi ameposti kuhusu masuala ya ubunge, labda nikahisi pengine itakuwa labda ni masiara, kwa sababu tumezoea kuona watu wanaposti vitu kuzungumza nia zao, lakini hakuna ukweli katika hilo. Ila ukiangalia katika picha ambayo kaposti, amevaa gwanda la kijani na ujumbe ambao ameandika si wa utani. Unaona kabisa ameandika kitu ambacho kinatoka moyoni mwake. Kwa hiyo inawezekana, kwa sababu tumeona wasanii wengi wakifanya siasa. Professor J ni mbunge, Mheshimiwa Sugu pia ni mbunge. Kwa hiyo ni kawaida kuona Jokate pia ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ni kawaida kuona watu maarufu wakiacha labda sanaa zao, mziki, filamu na kuamua kuwa wabunge. Kwa SHILOLE nadhani hawezi kushindwa. Amesema ameifanya Igunga imekuwa katika ramani, ameipa Igunga heshima, watu wanaifahamu Igunga kupitia yeye. Kwa hiyo nafasi ya kuwa kiongozi, kuongoza wananchi wa Igunga inawezekana, kwa sababu kama umetia nia, ukiongeza bidii, uwezo wa kuongea nao, kwa sababu pia siasa bwana lazima unajua kuongea. Kwa SHILOLE anajiamini pia. Kwa hiyo kiukweli, kama Mungu akimjalia akawa mbunge, itakuwa ni motisha kwa vijana wengi, kwa sababu ukiangalia alipoanza SHILOLE hakuna ambaye pengine leo alifikiria atakuwa na wazo au nia kuingia bungeni mjengoni Dodoma. Unajua ameanza katika filamu, lakini tunaona amepambana katika muziki, biashara zake. Leo ametia nia ya kuingia bungeni. Akiwa mbunge atawashangaza wengi sana, na hakika tutaamini ule usemo unasema kwamba kila kitu kinawezekana tu ukitia nia na bidii. Kwa hiyo nadhani sasa hivi Uchebe anajiandaa kuwa baba wa mbunge, mume wa mbunge.
Sawa, nimemwona vile vile huyu ni miongoni mwa viongozi wa EFM amekuja amecomment hapa akasema, sasa Shishi Food inahamia Dodoma? Jamani, da tuna shida kila kitu Dodoma, hadi Shishi na Shishi Food inaenda Dodoma. SHILOLE akamjibu, hamna namna bosi, na kumisi. Unaona? Kwa hivyo utakumbuka kuna baadhi ya mastaa vile vile walijaribu kama kina Irene Uwoya wakashindwa, Wema Sepetu wakashindwa. So kwa SHILOLE kuweza kutangaza hili mapema, inawezekana kwamba ana uhakika na hii safari na process zote ameshazifanya kama nilivyosema, kwa sababu wanagombea kupitia tiketi ya CCM, lakini kuna utaratibu vile vile ambao wao huwa wanaufanya, haupitishi tu hivi hivi. Kuna wagombea wengi ambao, yani wagombea wengi ambao wanataka kugombea kupitia tiketi ya CCM kwa jimbo hilo hilo la Igunga. Kwa hivyo SHILOLE kama ni hivyo, itabidi ashindane kwanza, ashindane na wagombea wenzake wa CCM ndani kabla ya kwenda kusimamishwa na wapinzani rasmi kama mgombea wa CCM. Unaona? Kwa hivyo ni process, sio jambo ambalo dogo, na naamini yeye mwenyewe ameweza kufanya hizo harakati zote, that's why leo ameweza kuitangaza. Tumebakiza miezi mingapi? Miezi kama sasa hivi tunaelekea mwezi wa pili huu, na mwezi wa 10 ndo campaign, naamini uchaguzi unafanyika. Yeah, kwa hivyo miezi kama 7 hivi au 6 tuseme, kwa sababu itajulikana kama ataweza kugombea au la kabla hata mwezi wa 10. Unaona? Lakini kuna nafasi vile vile ya kuteuliwa kama mbunge wa viti maalum. So haiwezi hatujui kwamba yeye ameongea hivi kwa lengo la kusimamishwa kama mbunge wa kawaida ama mbunge wa viti maalum. Kumekuwa kuna reaction kubwa kama nilivyosema, wengi wakimpongeza. Unafahamu uchalechale wa SHILOLE, vitukotuko vya SHILOLE. Una imagine SHILOLE akiingia bungeni pata kuwa na hali gani? Unaelewa zile.
Lakini tunaamini kwa sababu ile ni sehemu ambayo iko serious, anaenda kuwakilisha mawazo ya mamilioni ya watu ambao wanaishi Igunga. Kwa hivyo userious fulani nao utakuwepo. Tunaelewa kuna watu wengine ambao walikuwa tunachukulia poa poa, lakini naona wameingia bungeni wameweza kufanya vizuri. Ingawa uchale bungeni nao unasaidia kuchangamsha changamsha bunge. Siku moja akipiga kizungu chake kile broken na nini bungeni, nadhani kuna vitu vingine vingi vitakavyo vinahamasika na watu wanaenjoy bungeni. Lakini mwisho wa siku kama mwenye alivyosema kwamba nia yake ni kuwaletea maendeleo ndugu zake wa huko Igunga.
Na ukiangalia ambacho amekiandika hapo kabisa na uhakika atakuwa mbunge. Yaani si kwamba eti ameandika labda akifikiria labda asubirie tuseme labda rehema za Mwenyezi Mungu ajalie awe mbunge, ila alichokiandika yeye kwa 100% ukikisoma kabisa anaamini kabisa tayari yeye atakuwa mbunge wa Igunga. Na umesema kuna ile mchakato labda wa kuchagua, yani kwamba kuna lazima upite utaratibu wa kumteua mmoja kugombea ubunge. Lakini kwa Shishi unaona kabisa kwanza anapendwa, umeona anamtaji wa watu, watu wengi wanampenda. Kwa hiyo nadhani watu ambao watapangwa naye wajipange tu. Yaani ni ngumu kumfanya Shilole asipewe nafasi, kwa sababu pia nimesema ukisoma caption yake hapo utaelewa nini ambacho anamaanisha. Na mbunge wa sasa hivi ambaye anamaliza ni Dalali Peter Kafumu, anaitwa Dalali Peter Kafumu. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa nafasi kubwa ya kuwa mbunge wa Igunga anayo. Ambaye anamaliza anaitwa Peter Kafumu huyo. Kuna wakati alikuwa hawamtaki watu wa Igunga mwaka juzi hivi, kuna wakati alikuwa hawamtaki. Kwa hiyo nadhani Shilole labda anaweza kuja kuwaletea mafanikio watu wa Igunga. Mimi napenda kuona, mimi kwa binafsi natamani Shilole awe mbunge wa Igunga binafsi. Umeona, namuombea aweze kufanikisha nia yake. Kiukweli naona kabisa ana nia na inawezekana, wengi wajaribu, lakini yeye pia ametia nia. Kwa hiyo inawezekana akaongoza wanyamuzi wenzake.
Na kingine ambacho naweza kusema ni kama advantage, kwa sababu amekuwa na ukaribu sana na viongozi wengi wakubwa wa siasa, wengine wapo serikalini kabisa. Hata Mheshimiwa Rais anamfahamu Shilole. Unaona, kwa hivyo kama mwenyekiti wa CCM, waziri mkuu vile vile alimtaja siku ile, nakumbuka tulipokuwa pale Posta kwenye mkutano wa wasanii na viongozi wa serikali, ambapo alikuwepo waziri mkuu na rais ilitakiwa awepo, sema akapata udhuru ile siku ambayo Mheshimiwa Rais anawapigia simu wasanii live.
Waziri mkuu.
Alimtaja Shilole kama mfano na nini, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. So unaona kabisa ni mtu ambaye hata viongozi wanamtazama na wameona kwamba ana kitu, kwa sababu siasa kama wanavyosema ni mtaji wa huo na mtaji wa watu. Kama anakubalika, kwa nini wasimpe nafasi? So naamini hii ni kama advantage kwake kwa wenzake ambao wataingia kushindana naye kupitia CCM kabla ya kutangazwa rasmi kama mgombea ambaye atashindana na vyama vingine pinzani. Lakini kingine unafahamu na Harmonize naye amepata nafasi. So who knows kama naye atakubali kuichukua hii nafasi aliyopewa na Mheshimiwa Rais kugombea huko kwao Tandaimba. Nadhani tutakuwa tumepata wasanii wawili ambao ni wawakilishi kwenye Tale naye, unaona Tale naye anataka kugombea Morogoro, na Diamond alimwambia kipindi hapo Kigoma kwamba kama anania kweli yeye atamsupport, na Monde alimhakikishia kwamba 100% anashinda. Yeye anaamini Diamond kwa nguvu yake akienda kupiga kampeni akamsupport Babu Tale, wana Morogoro wote watampigia kula Babu Tale. Ni maneno ya Diamond na ndio imani yake. So kama Tale naye ataweza kufanikiwa, kwa hivyo tutakuwa na watu wengi sana wa tasnia ambao wanaenda kuwakilisha bungeni, ingawa wengi wamekuwa wakijaribu kupambana. Profesa Sugu wamekuwa wakijaribu kupambana kuhusiana na harakati za kusaidia mziki, lakini unaona kabisa nguvu ya wao wawili tu haitatosha. Kwa hivyo kama wao nao watabahatika kurudi bungeni, kwa maana ya Sugu arudi bungeni, Profesa arudi bungeni msimu unaokuja, lakini tunaongeza mwingine ambaye ndo Shilole kama naye atafanikiwa, Tale naye kama atafanikiwa, ikitokea pengine na Harmonize akaamua kuifanya hii series, wabunge wengi wanaotoka katika hii tasnia wanavyokuwa wanaongezeka idadi, nadhani hata tasnia kama watoto wataamua sasa kuisaidia itakuwa ni rahisi, kwa sababu wakipaza sauti zao wote itakuwa kidogo ina make sense.
Na katika mchakato wa kugombea ukipangwa na msanii ujipange, kwa sababu nikiangalia watu ambao walipangwa na Profesa Sugu katika kugombea ilikuwa ni shughuli kwa kweli kwa shinda. Lakini pia hata Kingwendu ilibaki nusu ashinde. Umeona Afande Sele pia. Kwa hiyo naona kabisa Shishi pia ana nafasi kubwa ya kushinda, kwa sababu wasanii wamekuwa na mtaji mkubwa wa watu na wamekuwa wanapendwa sana. Kwa hiyo naona kabisa kuna uwezekano mkubwa wa Shilole kuweza kushinda nafasi hii ya ubunge na kuwa mbunge wa Igunga.
So hongera kwa Shilole ama Shishi baby. Sasa hivi Uchebe anaenda kuwa mume wa mheshimiwa Shilole. Unaona eh? Tunatakia kila laheri na tunaamini kwamba safari yake itawezekana. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.